Tunaomba kwa sasa kwa niaba ya mashekhe wa Kisiju, Mafia, Kwale, Koma, Sarali, Mfisini, Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo kwa muda mfupi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallam wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ndugu zangu, hakuna maneno ya kuzungumzwa kwa sababu kama ni maneno yenye ibra yamekishaongelewa kuanzia Sheikh Uthmani ndo alikuwa mtu wa kwanza kuongea. Maneno yake yalikuwa na ibra ya hatari, na walillahi alhamdu, Sheikh Hamis Mataka, Sheikh Taha Suleiman Bane na wote walioongea wamezungumza maneno makubwa. Lakini ndugu zangu, labda tu mimi niseme, namkumbuka Sheikh Zuberi, tulikuwa Mina pamoja kule katika ardhi takatifu. Basi alisema Mwenyezi Mungu ajalie sisi tuliokuwa katika viwanja hivi vitakatifu kesho tusifike, iwe tumeenda zetu akhera leo hii. Watu wote wakakaa kimya. Basi Sheikh Muhammad Nasr anasema kwa niaba ya watu wa miji ya Rufiji mpaka Kisiju, mimi naitwa Hilal ibn Shaweji Ar-Rufiji, mimi ni mtu wa Rufiji. Kwa niaba ya watu wa Rufiji na watu wa Kisiju wanamwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya Sheikh Zuberi katika mahala pa watu wema, na tujalie sisi sote tuliohudhuria hapa tupate tamko la la ilaha illa Allah wakati wa kuondoka katika maisha haya ya dunia. Ila itakuwa si sawa sawa. Nimeona bora nitumie fursa hii kwa dakika moja ijayo niwahusie Waislamu juu ya kutayarisha zawadi ya kwenda nayo akhera. Wala si kitu kikubwa, sio lazima mambo makubwa makubwa. Yaani wewe ukiweza kusoma juzuu moja tu kila siku, kaburini utakuwa na nuru. Sheikh, Qur'ani tusiiache kuisoma kila siku angalau juzuu moja. Umeshindwa kabisa nusu juzuu, lakini usilale bila kusoma Qur'ani. Qur'ani inakusaidia kaburini, na hasatan Suratul Mulk usisahau kuisoma wakati wa kulala mpaka siku unakufa. Ile inaweza kukuletea nusura ya adhabu ya kabri. Kabrini kuna mambo makubwa, kuna joka, kuna joka linatisha, linazungumza kama mtu, linakuuliza tarakta dunya ami dunya tarakatka, umeiacha dunia au dunia imekuacha? Hujajibu, lishakuvaa limekugonga. Sheikh, wewe asikufanye chochote yule nyoka, kule kuongea na wewe tu sio balaa. Wewe umezoea kuongea na wadudu au ndege au wanyama. Hivyo leo asimame paka tu hapa msikiti wa Mtoro mbele hapa, asimame paka hapa anaposimama imamu kuswalisha, aseme ah, Waislamu Mmekusanyika msikiti wa Mtoro kwa ajili ya kumzika ndugu yenu Sheikh Zuberi bin Yahya Musa. Nyinyi wote ni watu wa peponi, naomba mikono yenu. Atatoa mtu mkono hapa? Paka tu watu watakimbia hapa. Kwa hiyo tujiandae vizuri kuhusu habari ya kabri, na Mwenyezi Mungu atusaidie. Wassalamu alaikum warahmatullahi.